Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize Konde Boy. Diamond bwana alikuwa na press ambapo alikuwa anazungumza na waandishi wa habari na ameweza kuongea vitu vingi kadha wa kadha, na kitu ambacho watu wengi kimeweza kuwagusa ni kile ambacho Diamond Platnumz bwana ameweza kuzungumza kwamba tamasha lake la Wasafi Festival kwa mwaka huu litaanzia Mtwara. Unaona bwana, kwa nini litaanzia Mtwara? Sasa hizi sababu ambazo Diamond Platnumz ikaweza kuzitoa ndo kitu ambacho watu wengi hapa bwana wameweza kukizungumzia. Kwanza amedai kwamba kwa mara ya kwanza anatoka kimziki, yani kwa mara ya kwanza anatoka kimziki, show yake ya kwanza ambayo ni kubwa aliyoifanya ilikuwa ni Mtwara, na anadai kwamba pale aliifanya akiwa na Alikiba. Anadai kwamba ilikuwa ni experience moja ya ajabu. Alifurahi sana kuona anapanda stage moja yeye pamoja na brother wake Alikiba, na anadai kwamba kiukweli ilikuwa ni show moja makini, show moja kubwa ambayo iliuza sana huko nchini eti huko nchini huko mkoani Mtwara, au sio? Lakini pia akadai kwamba katika kuanzisha kuzindua ile Wasafi Media show ya kwanza pia walianza kufanya Mtwara, na anadai kwamba ile show ilikuwa ni sold out, ambako kiukweli ilikuwa ni moja kati ya show kubwa kuwahi kutokea. Unaona bwana huko Mtwara. So anadai Mtwara kiukweli wanampaga sapoti kubwa sana Diamond Platnumz. Lakini pia akadai kwamba mwaka huu alipokuwa pia anataka alipoanzisha ile record label yake msanii wa kwanza kusainiwa kwenye record label ya Wasafi alikuwa ni msanii kutoka Mtwara ambapo ni Harmonize Konde Boy Mjeshi. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwamba kiukweli Mtwara ni sehemu ambapo pana relate, pana shabiana au tusemeje, yani panavutana au tusemeje, au Diamond Platnumz panampendeza, pana nuru yake au tusemeje hapo, tuwekeje Kiswahili fulani hapo, yani kwamba yeye na Mtwara ni dam dam. Unaweza ukaona hapo show yake ya kwanza kutoka kwenye mziki ilikuwa ni Mtwara. Wasafi Media kuzindua show ya kwanza ilikuwa ni Mtwara, lakini pia record label msanii wa kwanza kusaini alikuwa ni Mtwara, alikuwa anatokea Mtwara. Na sasa hivi anadai kwamba show yake pia ya kwanza kwenye Wasafi Festival mwaka huu itaanzia Mtwara, na anadai kwamba itampendeza endapo wasanii wengine watakuwepo pia. Unaona bwana kwamba hizi vijembe vijembe comedy comedy zibaki mitandaoni tu, lakini wanapokuja kwenye swala la kusapotiana kimuziki basi wasapotiane. Akadai kwamba Nigeria ndo wanafanyaga hivyo sana, so akaomba kama itawezekana Alikiba awepo, kwa sababu anadai kwamba kabla ya Wasafi Festival kuanza kutatoka na wimbo ambao Abdukiba kamshirikisha Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwamba bwana Abdukiba mwamba ni kama vile kajitenga fulani hivi na ndugu yake Abdukiba kajitenga na ndugu yake Alikiba. So anadai kwamba na kama huo wimbo ukitoka basi kuna uwezekano mkubwa Abdukiba akawepo kwenye ile show ya Wasafi Festival huko Mtwara. Unaona bwana. Kwa hiyo ndo hivyo kitu ambacho aliweza kukizungumza, na wakamuuliza vipi kuhusiana na Harmonize? Vipi kuhusiana na Harmonize? Ya akadai ya of course watu kama Konde itakuwa vizuri akiwepo. Na akasema kwamba unajua hizi comedy zibaki mitandaoni. Lakini linapokuja swala la kushirikiana kimuziki basi tushirikiane ili tusogeze mziki wetu mbele zaidi. Unaona bwana, ili tusogeze mziki wetu mbele zaidi. So hicho ndicho ambacho Diamond Platnumz bwana ameweza kukizungumza kwamba bwana yeye manake ataenda kufanya maajabu kweli kweli huko Mtwara.
na naomba wasanii wengine kama ikiwapendeza basi wawepo. Sasa hapa kiukweli comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba da mzee Diamond Platnumz ni kama kuna sehemu kapiga dongo vile pale alipomsifia Alikiba kwamba ni msanii mkubwa nchini. Hajasema ni msanii mkubwa Afrika bali nchini. Anasema hapa naona vita bado ipo. Akaja akasema acha umbea wewe. Kwani anajulikana wapi ukiachilia Kenya? Na Kenya ni kwamba na Kenya ni Tanzania tu anajulikana hapa nchini, alafu wache kukuza mambo. Anasema hajulikani nje ya nchi bwana. Kwa sababu kwamba Diamond ana akili sana, yupo sawa kabisa. Sisi mashabiki ndo tunaona Diamond Platnumz na Kiba wana bifu, kumbe sio bifu, ni watani wa jadi. Mashallah, uko vizuri brother. Kwa sababu kwamba sauti ya Simba iheshimiwe. Mwingine pia akaja akasema kwamba umeongea vizuri sana Mondi, wanaokuchukia mnabifu na Kiba wamepata ujumbe, kazi kazi na matani ndo sehemu ya kusongesha kazi. Kwa sababu kwamba kiukweli huyu jamaa anaongea vitu muhimu sana, anasema ni mantiki. Mwingine pia akaja akasema kwamba Diamond anatupiga kitu, anatupiga na kitu kizito kichwani. Jana ulikuwa una mdisi kwamba ulikuwa unamzidi kila kitu, leo eti ni king. Anasema jana alikuwa ni malkia, leo unamuita mfalme. Anasema kwamba hebu tuache kwanza, King katuzingua na ule kwamba na ule kichwa maji Mwijaku. Anasema kwamba King achane na huyo Mwijaku bwana. Yakaja akasema unavyoongea utadhania ni mtu mzuri, anasema lakini du ni ibilisi katili. Yakaja akasema live Simba hapo umeongea kitu kiutuzima, ila usianze kuwasumbua wenzio maana uchelewagi bigi. So yeah,